Tusichelewe, tusichelewe, kimbia, kimbia.
Watanikoma. Watanikoma na kwanza naenda kushona nguo nyingine ya moto. Hey.
Hizo ndo habari rafiki.
Yaani mimi mwenyewe nimeshawaiga magauni haya, naenda kuyavua.
Sawa.
Hey.
Hata mimi nitapeleka kwa fundi, tarekebisha takata. Takiwa unavaa sio unaficha mguu wote.
Unaona hizi nywele zangu hizi?
Hey, mtu wa Mungu.
Ah, mtumishi karibu bana, karibu sana.
Ah, asante, habari.
Naam, naona uko na mama.
Niko na mama hapa bwana.
Karibu sana, karibu sana.
Habari za siku bwana.
Ah, nzuri kabisa mtumishi.
Kazi zinaendaje baba?
Ah, kazi zinaenda vizuri kabisa, tunaendelea hapa.
Eti sasa bwana, tusipoteze muda.
Zinaendelea vizuri tu. Ndio mchungaji.
Nilikuwa nahitaji chumvi na juisi ya mtoto pia na sukari
Aha. Ndio.
na nani ile zile biki zile na daftari ziwe mbili tu.
Okay.
Baada ya nikitoka kanisani mida ya saa 6 ile nakuja kukuletea hela.
Sasa mchungaji.
Takupa baada ya siku hizi mgodi ukitema Jumapili kuna mgodi na
Mchungaji wewe una mgodi wapi? Hapa ulipo unajua unadaiwa mchungaji. Yaani kukopa sio shida, ila mchungaji unadaiwa.
najua nadaiwa ndugu yangu. Najua nadaiwa.
Unadaiwa na unaona hizi shelfu zingine ambazo saa hazina kitu hapa.
Ni kweli.
Yaani unapoona hizi shelfu zingine hazina kitu maana yake ndio hivi mchungaji mnanifilisi.
Nywele zangu hizi.
Sawa sawa.
Hapa naenda kuweka bleach. Unaona? Huku naenda kupaka, yani zinakuwa yani nitafutie wigi zuri.
Sawa. Na wewe uzee uache sasa. Nitakutafutia rafiki.
Lile la Kichina lile ndo nalo.
Sawa, la Kichina tu.
Na macho yangu madogo niwe Mchina
Yaani lile kanisa.
La Kihindi, la Kichina halitoshi bwana.
nibadilike kabisa.
Kwa tusamee baba,
Roho atakubariki.
Hapana mchungaji, ungelipa kwanza.
Roho Mtakatifu atakubariki.
Ungelipa. Roho Mtakatifu kweli, mimi Roho Mtakatifu aleti kujaza hizi shelfu hizi.
tutaleta baba.
Sasa baba tutaleta baba. Tuonee huruma.
Mchungaji hapana, ungelipa kwanza zile zingine.
Tutaleta. Mtoto analia hapa tutaleta.
Ungelipa kwanza zile zingine mchungaji.
Eti Jumapili mida ya saa 6 naleta hela mtu wa Mungu.
Lipa kwanza zile zingine mimi. Sasa Jumapili hapa natakia nijumue vitu mchungaji.
Rahisi ya kwenda mbinguni, miba mingi sana safarini. Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, mazito hurahisisha.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kuabudiwa wewe ni Mungu wetu. Unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba, ili kuabudiwa wewe. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Baba, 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 baba. Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina. Tunakemea, tunakemea nguvu za wachawi, tunakemea nguvu za kiganga, tunakemea chawi, tunakemea kwa Yesu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Nguvu za Bwana zinatembea hapa. Nguvu za Bwana zinatembea.
Eti mtu anaokoka kabisa kabisa, yani anaokoka vya ukweli ukweli.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, miba mingi sana safarini.
Hiyo wameiweza wenyewe bwana.
Si njia rahisi.
Halo? Nipo hapa nawasubiri, nitaka kuosha vyombo lakini si unajua mambo haya sio lazima, kazi nyingine sio za lazima sana. Mi kazi zangu nitasimamisha tupige story, kikubwa story. Vyombo nitaosha hata usiku. Sasa nyewe usiku nitakuta. Karibuni sasa kuna habari nyingine nimepata.
Haleluya. Basi ni muda mzuri tunakwenda kumsifu Mungu. Karibu kiongozi kwa ajili ya kumsifu Mungu. Amen.
Tukae. Ni wakati wa kumsikiza mpakwa mafuta wa Bwana aliyetoka kwa Mungu, mchungaji wetu. Karibu baba, karibu baba, tusikie neno la Mungu. Amen.
Ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni maisha ambayo mtu aliwahi kuyasikia, baada ya kuyasikia akaamua kufuata huo utaratibu. Ule utaratibu ukamsaidia vipengele fulani ambavyo vimemsogeza hatua moja na kwenda nyingine, baada ya kuviishi vile, baada ya kwenda hatua moja baada ya nyingine, baada ya kuviishi vile, hiyo ikawa imemtengenezea namna ambazo kwenye maisha yake ataanza kuona mwanga fulani. Ndipo inapokuja kusema kuwa imani ni kuwa na uhakika. Yaani maana yake ni kwamba imani ni kitu ambacho mtu amewahi kukisikia, baadaye akaanza kutembea nacho. Kile kitu mbele yake kimeweza kuwa na mvuto na sehemu ambayo kimekuwa na mvuto, kimetokeza tu matokeo ambacho kila anapotembea kwenye maisha yake kuna faraja fulani, kuna namna fulani zinazompelekea aendelee kuwa na usalama. Haleluya, haleluya! Sasa hiyo imani ina taratibu zake. Taratibu zake ni hizi. Taratibu zake ni hizi. Moja, lazima mtu ajikite kwenye kuomba. Mbili, lazima mtu akae kwenye ibada. Tatu, lazima mtu huyo atende kazi kwa nguvu. Haleluya, haleluya. Hiyo imani, cha kwanza lazima mtu ajikite kwenye kuomba. Namba mbili, lazima yule mtu akae kwenye ibada sana. Namba tatu, huyo mtu lazima afanye kazi sana. Maana yake ni kwamba hiyo imemtengenezea mtu sasa. Hiyo imani imemtengenezea mtu mazingira ya kuweza kumsaidia. Ili iweze kukua lazima ijengwe. Ijengwe kwenye maombi, ijengwe kwenye ibada, ijengwe kwenye kazi. Kama ilivyo somo la imani nilivyosema. Sasa msimamo wangu ni huu, nataka kujenga kanisa lenye misingi iliyo imara. Kwa mfano, kama mzee wa kanisa mwenyewe kanyoa ndevu kama hivi, kanyoa kama hivi, na Walawi 17 mstari wa 22 unasema usinyoe denge. Inakuwaje sasa na mfano kama huyu kaweka manywele kichwani, wakati Biblia kwenye Wakorintho wa kwanza 2:14 nasema tabia, mwanadamu wa tabia za asili hawezi kumwabudu Mungu, maana lazima aishi kwenye misingi hiyo. Kwa hiyo pasipo hivyo mimi haiwezekani kufanya upumbavu kama huu. Kwanza leo msimamo wangu nitamwabudu Mungu kwa mtu atakayepita kwenye misingi ya imani ambayo ni ya uhakika. Mimi nitasimama hivi hata nikiwa peke yangu tu. Atakayekuwa kumwabudu Mungu tutakaa naye na tutamwabudu. Asiyependa atakubali kuvaa matakataka ambayo sio asili ya Mungu, sio asili ya Mungu, akae pembeni. Tunataka kumwabudu Mungu wa kweli. Tunataka tuchafue sura, tusiweke takataka kwenye uso zetu, kwenye namna za maisha yetu ambayo Mungu alituumba. Amen.
Yote sioni. Anaanza kunifuatilia maisha yangu mimi kwamba nimenyoa deni. Angalia, angalia, anachukia na anaanza kuongea mbele za watu wakati
Anachukia sana.
Bwana
ilitakiwa atuite pembeni.
atachambua magugu na
Atachambua magugu na ngapi?
Point.
Anamharibia dadangu.
Kwanza Mungu huangalia moyo, huangalia maisha ya nje.
Uangalie moyo. Anaanza kunifuatilia mambo ya deni, kunizalilisha mbele za watu.
Yaani hana hekima.
Angalia mavazi.
Hana hekima kabisa mchungaji wa aina hii. Hana hekima
Angekuita.
angekuita ofisini
Alafu wewe tena wewe una maono kumzidi yeye.
kabisa kabisa.
Una maono wewe.
wewe nabii.
Nyie mchungaji alikuwa anaongea cha kweli.
Hapana, hapana, mimi ndo nina maono kuliko yeye.
Alikuwa anaongea cha kweli. Hana hekima, hana hekima.
Hawezi akatuzalilisha mbele za watu.
Naam.
Dadangu anamharibia CV hata ya kuolewa, anamharibia kabisa.
Hajatumia utu, hajatumia utu.
Alitakiwa atuite mbele ofisini, atuambie kwamba wanangu moja mbili tatu. Anaanza kutuzalisha mbele ya watu.
Ofisi zipo kwa ajili ya nini?
Sikilizeni, angalieni tu.
Ofisi zipo kwa ajili ya nini?
Sikilizeni, angalieni tu alivyovaa.
Ofisi zipo kwa ajili ya nini?
Maziwa mgando mtindi hapo. Asante.
Toka hata sifunike baba.
Maziwa mtindi hapo hapa. Mtindi, mtindi, mtindi ulionona uko hapa. Maziwa mgando ya kienyeji mgando yako hapa. Maziwa mtindi ya kienyeji ya kienyeji.
Ndugu, kwema.
Karibu mteja. Kwema, karibu baba.
Mimi nataka kitu kimoja tuongee wazi. Hebu naomba kidogo, naomba kidogo hela kidogo.
Nini? Hela gani?
Naomba kidogo ili nikuache huru hapa kwenye kuuza
Unataka hela gani? Kuna hela uniambia ni hela gani? Kuna hela uniambia nikutunzie.
wewe toa kidogo chochote ili wewe toa chochote ili tukuache huru kuuza maziwa.
Kitu gani? Siwezi kutoa. Siwezi kutoa.
Lazima utaondoka, lazima utaondoka kwa sababu wewe
Mnakosa gani? Nipo hapa nauza maziwa.
utaondoka kwa sababu yani wewe tulikukataza kule na leo hapa tumekukataza.
Sauti
Mlinikataza ibadani, mkunikataza hapa na mnakatazaje mtu kuabudu? Hapo hapa nipo nauza maziwa.
Basi ondoka kama hutaki, kama hutaki tu ondoka.
Basi nyie mbona waonezi? Kwani mnakuja kwangu wengine hawauzi?
Kama hutaki ondoka, ondoka.
Sitoki.
fanya hapa ni kujitenga naye. Hata kama amejenga hili kanisa, ili kanisa linabaki la kwangu. Naenda kumwambia askofu kwa anachokifanya kwamba mahubiri aliyoanza kuleta kanisani anaharibu watu kweli,
Kweli kabisa. Anagawanya kanisa kwanza.
anazalilisha kanisa na watu wa Mungu.
Ndio.
Ili kanisa linabaki chini yangu mimi.
Point.
Mimi ndo nitabaki kuongoza kanisa.
Yes.
Tabaki kuongoza kanisa.
Oh, baba mchungaji.
Zazima
Salama sana baba. Karibu sana.
za siku nyingi.
Nzuri. Mama shikamoo. Karibu sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante, poleni na kazi.
Nashukuru.
Za kazi.
Pole na kazi sana.
Tunamshukuru Mungu, si unajua tena ya Kaisari haya.
Miaka mingi.
Kabisa.
Nimefurahi sana kuwaona.
Hata Biblia yenyewe inasema asiyefanya kazi na asile.
Baba kweli.
Poleni sana na kazi.
Nashukuru baba, lakini pia nashukuru sana kwa mafuta yako yananisaidia haya.
Mungu ni mwema.
Napanda cheo tu ngazi kwa ngazi.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Nafanya tu namna
Na wengi wameyasifia sana hayo mafuta.
Yaani nawashukuru sana. Kwa nimefurahi sana kuwaona. Yaani maana tu nikifanya tu namna kidogo nakuta nikitoa na kitu kidogo na paa.
Kabisa.
Yaani nashukuru sana.
Kabisa kabisa. Mungu ni mwema.
Nashukuru baba, karibu sana.
Asante.
Kwema huko?
Uko si kwema ila si kwema.
Kuna nini tena?
Kwa sababu kama mnavyojua watumishi wa Mungu, tunapokuwa katika huduma zetu huwa vinainuka vikwazo vingi sana. Hata Biblia yenyewe inasema watatokea watu wa uongo, wa uongo, wa uongo. Sijui unanielewa afande?
Nakuelewa, nakuelewa sana.
Kwamba kwa sababu kuna mchungaji anajiita mchungaji, anatusema vibaya, anaanza kuhubiri ambayo sio, mpaka anasababisha waumini wetu, watu wetu wanaondoka.
Ni mchungaji gani huyo? Ni mchungaji gani? Na anawezaje kuthubutu kufanya upumbavu huu?
Watu wetu wanaondoka, tunabaki tunakuwa na shida. Mimi nikaamua kufunga safari na mke wangu.
Kweli kunaumiza sana.
Sasa baba, mchungaji gani huyo? Yukoje ambaye anathubutu kumgusa Masihi wa Bwana?
Mchungaji mmoja hivi mweusi, Anavaa nguo ndefu.
Nipe jina lake, nipe jina lake.
Tena yule amejiita yule. Kwamba ni Mungu amemuita yule. Yaani amejiita.
Amejiita mwenyewe kabisa. Kama mke wangu anavyosema kabisa, kajiita. Sio ameitwa na Mungu. Anakuja kuvuruga washirika.
Siamini.
Tunabaki kuwa wahitaji kabisa.
Kweli.
Jina lake nilivyomfuatilia anaitwa mchungaji, anajiita Fredi, Fredi, Fredi.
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 Kale kama mchungaji fulani hivi kashamba kashamba hivi.
Kashamba kametokea Umbwila huko.
Ndo hako kanako kuunyima usingizi mchungaji wangu.
Ananinyima usingizi usiku na mchana.
Mchungaji mwenye upako wako mjini hapa. Ako dakika sifuri
Mafuta anafanya kazi.
Yaani haelewi.
yako.
Mafuta yana upako kabisa mafuta haya.
Ko ko mimi ninachosema kwamba fanya jambo. Fanya jambo juu yake.
Baba, unajua baba, ungeacha tu baba. Ungeacha, si unajua tena unatusaidia, ungeacha.
Hamna, mna kazi ngumu sana.
Fanya jambo, fanya jambo.
Kwa kweli baba, nashukuru ingawa ni
Ko sisi ndo jambo lilikuwa limetuleta.
baba, hiyo imeisha, hiyo imeisha.
Kwa hiyo tunaomba utusaidie sana kudhibiti.
Simu yangu moja tu inamtawanya kabisa baba.
Tunaomba tu kabisa umdhibiti huyu mtu kwa sababu anatukosesha raha kabisa.
Nakushukuru baba. Nashukuru sana.
Naomba hicho ndo kilio changu.
Mimi ni kuahidi tu mchungaji wangu, simu moja tu itamtawanya.
Ndio. Tashukuru sana.
Ingawa hakustahili hata kufanya hivi, hata usingefanya hivi, lakini najua umenipa motisha ya sasa ngoja nifanye mbele yako kiwepo.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Ndio.
Nikuonyeshe action, sio maneno tena.
Ndio. Nashukuru sana.
Sasa naona sijui itakuwemo humu namba yake kwenye simu yangu ndogo. Halo? Wedward? Uko wapi wewe? Naona kuna mtu hapa ananiletea giza. Sijui kuna mchungaji fulani hapa eti ametokea Umbwilo huko anaitwa nani Fredi, kichungaji fulani kishamba kishamba hivi. Yaani kipo kipo tu hivi hata kuvaa kijui. Ya. Naona kinataka kumletea giza mchungaji wangu, mchungaji mwenye upako wake hapa. Sasa nataka anamletea giza mchungaji nabii hapa. Nabii wangu ninakuabudu mimi. Sasa nataka ukamshughulikie mara moja. Sitaki kuona lile kanisa. Nakupa siku 3. Sitaki kuona watu wakiwepo pale. Sasa hivi kazi ianze mara moja. Baba, hiyo imeisha.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Wewe na imani na mimi.
Mungu akubariki sana kwa uwezo na nguvu zake.
Amen sana. Amen.
Mafuta haya yaendelee kufanya kazi kwa damu ya Yesu.
Amen. Naam.
Amen.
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 Naam, barikiwe sana.
Amen.
Nashukuru. Kesi hiyo imeisha, naishughulikia.
Amen.
Asante sana.
Asante sana.
Barikiwe sana. Amen.
Ndio.
Huyo ndiye anashuka aliyetufia, wengi waliokoka wakimfurahia. Sasa nadhani kama ni kusifu utasifu kwa kujiachia, kama ni kuomba utaomba kwa kujiachia, kama ni kuishi, maana Mungu anaangalia moyo, anaangalia moyo. Bwana asifiwe sana. Basi ni wakati mzuri nikaribishe praise team kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu. Amen.
Twende tumwabudu Mungu wetu sasa. Omega, tukuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa. Oh, haleluya. Asante Bwana Yesu. Oh, asante Ribosh. Asante Bwana Yesu. Asante.
Amen, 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 amen. Basi tukamsifu Mungu, tukajiachia na kumtukuza Mungu mbele za Bwana. Karibu mwongozi kwa ajili ya sifa. Amen.
Twende makofi, tumshangilie wote. Twende makofi, piga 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 makofi. Tumshangilie baba mbarikiwa. Huyu hapa baba yetu anayetufungisha ndoa. Piga makofi mazuri. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Hey, tena kiduku cha mguu mmoja, tena kiduku cha mguu mmoja, tena kiduku, tena kiduku, tena. Hata mama makofi. Karibu. Twende, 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 twende. Hey, twende, twende, twende. Yeah. Hey, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Twende barabara, twende barabara, twende barabara, twende. Karibu baba, karibu mama, karibu mama, karibu baba, karibu baba, karibu sana. Piga makofi, piga makofi.
Yamosaka. Ya pa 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 pa. Yamosaka. Yamosaka. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunakwenda kusoma neno letu takatifu. Tunaomba tukae. Tukisoma maneno matakatifu yanasema viacheni ngano na magugu yaweze kukua pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu tunayemwabudu, Mungu mtakatifu, anatuambia yeye huangalia moyo, haangalii mwili huu umeuwekaje, haangalii mavazi haya umewekaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yamosaka ripa pa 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 ripa pa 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 ripa pa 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 pa. Uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu unatembea juu ya maisha yako, unatembea juu ya mwili yako. Karabasaka ripa pa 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 riabosi yako ikawa juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kuona wewe mwanamke unakwenda kubadilika. Naona yule jirani yako unaishi naye, ndo anayefanya usifanikiwe katika maisha yako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe binti, nakuona kabisa kuna jirani yako ambaye anazuia nyota yako ili usifanikiwe. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Lia pa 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 pa, lia bosaka, lia bosaka, lia bosaka. Mnakwenda kubarikiwa, mnakwenda kufanikiwa. Kila vifungo, kila vifungo, kila madhabahu zikashindwa kwa damu ya Yesu. Mnakwenda kufanikiwa, mnakwenda kufanikiwa kwa damu ya Yesu. Ewe mama, kila vifungo, kila vifungo vikakuachie, vikakuachie, vikakuachie. Lia bosaka, lipa papa, lipa papa, lipa papa, lipa papa, lipa papa, lipa papa, lipa papa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu shangilia Bwana, simama juu, shangilia. Haleluya, haleluya. Lipa papa, lia bosaka. Kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kufanikiwa kabisa. Mke wangu anajua, mke wangu anajua kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama anadaiwa kodi, lete shilingi 20,000, kila kitu.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tunamshukuru Mungu. Sasa tuko hapa kwa ajili ya ibada. Tumeshajitenga. Biblia inasema ondokeni mkajitenge nao waovu, msichangamane na waovu. Kwa kweli kabisa Mungu anataka ajitwalie kanisa tukufu lisilo na hila wala wala kunyanzi. Tunatamani tumwabudu Mungu katika roho na kweli, na kwa wakati huu twende kuimba wimbo wa kuabudu kwa ajili ya kwenda kuomba.
Kuendelea na kwa mguso unaoendelea na kwa wakati huu, bila kupoteza muda kabisa, nikaribishe kiongozi wa Praise kwa ajili ya kwenda kumsifu Mungu na kumtukuza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, tunamshukuru Mungu sana. Tunaomba kwa wakati huu tuende tukamsifu Mungu. Haleluya, haleluya. Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema, haleluya, yu mwema. Yu mwema, yu mwema. Kweli Mungu yu mwema, haleluya. Mungu yu mwema, haleluya, yu mwema. Mungu yu mwema. Ametusaidia Bwana, kweli yu mwema, Mungu yu mwema. Ametutendea mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Amen. Kwetu Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Haleluya, haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu sana. Naomba kwa wakati huu nimkaribishe mchungaji. Karibu baba.
Wakati mwingine Daudi alisema maneno na alisema maneno fulani ambayo nayaamini sana. Alisema namwamini Mungu atakayetuokoa hata katika nchi ya walio hai. Naona watu wengi wanaamini Mungu yupo, na si tu kufuata kila chochote, hapana. Biblia ina uthabiti wote. Basi kwa leo tutakuwa na maneno machache, tutakuwa na maneno machache.
Jamani, hodi hapo. Samahani mchungaji, habari zenu?
Kulikoni?
Habari zenu?
Tafadhali, mbona mnaingilia ibada wakati hamruhusiwi kuingilia huko?
Samahani.
Mnatakiwa msubiri mchungaji amalize kwanza kuhubiri ndio mje.
Kwani wewe unatujua sisi na kina nani?
Hata kama siwajui, hamtakii kuingilia kwenye ubalozi mwingine.
Wewe unatupangia sisi.
Kwa hiyo nyie hapa mna mfalme wenu?
Ndio. Sisi huu ni ufalme mwingine, ufalme wa
Wewe binti. Naomba unyamaze unijue. Nakuuliza hapo, nadhani tuko kwenye mambo ya roho. Samahani, siongee sana. Sio kavurugana bure. Namhitaji mchungaji Fred ndo nani?
Ana shida gani?
Wewe ndo mchungaji Fred?
Tunauliza na shida gani?
Sitataka tu kumtaka mtu akatibiwa sababu ya.
Sisi ni afisa.
Nadhani kiongozi, tusiende mbali sana hapa, naona tunapotezeana muda. Ambaye anahubiri ni nani?
Tuonyesheni kibali.
Ambaye ndio mhubiri mkubwa.
Kitambulisho kwanza tuwajue, inaweza kawa ni vibaka tu.
Ah, unataka kitambulisho?
Tuone kitambulisho.
Tarushwa vichura hapa.
Sio shida.
Nadhani wewe ni mbishi.
Imani ndio imepita huko, sio shida.
Tutarushwa vishura, tumekosa nini?
Pita hapo.
Sasa mchungaji Fred ni yupi? Ndo wewe? Ni wewe. Sasa unisikie. Kuanzia leo hauhitajiki kuonekana hapa. Ukiendelea na hiki ninachokiita ibada. Kuanzia leo.
Kwani kosa nini?
Tatizo ni nini?
Ukitaka kujua tatizo zaidi utatuona kituo.
Uje ofisini. La sivyo utaamkia mochwari na watu wako wote wataamkia mochwari.
Jamani, hivi kweli wanaweza kaacha kuabudu?
Siwasikilize.
La sivyo wote mtaamkia mochwari, kwa sababu naona mna kiburi sana kwa jamii.
Tutamkia mochwari, tumekosa nini?
Kwa jamii mna kiburi sana.
Tena wewe sio mkaidi wewe.
Polisi nitakiwa muje na maelekezo kwamba kuna shida hii na hii, ndio maana tumeamua tufanye.
Tumesema mfunge alafu muondoke.
Sasa bila sababu.
Maelekezo zaidi ofisini.
Haya.
Sisi tumemaliza.
Sasa nyie si mnajifanya mnajua kuongea, mna misimamo.
Ndio.
Endeleeni kukaa hapa. Hii miguu hii mtaamkia mochwari. Mmesikia? Mmeambiwa hivyo eh? Hii miguu hii itavunjwa, hamjaiona katika maisha yenu.
Tutatangulia sisi kufa tu, ila na nyie mtakuwa.
Naam.
Mama, umenisikia?
Kila mtu pua yake imeangukia chini.
Umenisikia eh?
Tena usiwe mkaidi sana wewe.
Nasema hivi, mmenisikia? Basi sawa.
Sisi hatuongei sana bwana.
Usiwe mkaidi sana. Tukao mje ofisini.
Kamanda, twenzetu.
Tukao mje ofisini, sio mkaidi.
Niendeleeni.
Tukafuata hawa tujadiliane kwanza kwamba kuna tatizo gani mpaka uende kule, kwa sababu lazima tujue shida ni nini, sio tu kuchukuliwa kama mbuzi kirahisi rahisi.
Shida haipo. Mimi wale nimewasikia, nimepata taarifa yule mchungaji Nani yule Kakoma?
Kakoma
Mchungaji Kakoma yule, yeye ameenda kushtaki kwamba mchungaji
ndio
Tuliokuwa pamoja naye
Fredi tuliokuwa pamoja naye ameenda kushtaki kwamba mchungaji Fredi ndio amesema ndo amekuja kushtaki
tuliowapisha kanisani pale nakuja hapa napo hapa amekuja kushtaki.
amekuja kushtaki kwamba naomba mwafukuze hao wasionekane kabisa. Amesema ni mchungaji ambaye anatutesa sana.
Oh,
Sana serikali inafanya maamuzi bila hata kujali.
Mimi nafikiri si nilimsikia nimemsikia kabisa mjadala wao wakati wanaongea.
Ulimsikia?
Alafu we dada, wewe si nilikukuta kule afu unajifanya ni wa kwetu, kumbe sio wa kwetu. Si hatutaki watu kama nyinyi.
yuko kote kote, nimemwambia mwanzo.
Sasa mimi niseme hivi kwamba kuabudu hatuachi.
ndio.
Mchungaji, sisi kuabudu hatuachi.
Hatuachi.
Kwa sababu kuabudu ndiko ambako kumetufanya tukawa hivi.
Kuabudu ni uhai.
Kama ni kufa, wao watafuata, ila sisi tutatangulia.
Nipigia simu.
Ehe. Karibuni jamani, hata hapo panatosha jamani, karibuni sana
Ndo nipo
Kuna ubuyu gani uliotuitia?
rafiki, karibuni hata mkikata huko kote kunatosha.
Kuna ubuyu gani da?
Ah, kuna habari mpya mpya. Yaani hapa nataka niwaambie kwanza, kitu cha kwanza ambacho nilikuwa nafikiria.
Ndio.
Wale tulikuwa tunasali nao wale wajifanye tu wenyewe wanaabudu kweli kweli. Hivi kweli kuokoka kwenye ulimwengu inawezekana?
Haiwezekani.
Eti jamani, eti usipake wanja, alafu kikuta wanaomba sasa.
Haiwezekani.
Wanaomba vya ukweli, wanalia, machozi yanatoka.
Nilishangaa.
Naanzaje kwa mfano kulia na wanja wangu? Yesu.
Aibu kwanza. Binti unaanzaje kujizalilisha?
Na kapoda kangu hapa.
Yesu, Yesu, unaanzaje kujizalilisha?
Unaanzaje kwa mfano unaanzaje?
Siwezi, yani siwezi.
Sasa kingine.
Yani niwe ibadani naharibu sura.
Kingine sasa, mchungaji wao amekamatwa.
Siwezi.
Wameambiwa wasiendelee kuabudu.
Leta umbea. Dada, acha uongo huo. Mbona hajakamata?
Hujui? Nyie watu nyie. Yaani ninachokwambia mchungaji wao wamewapata pale kanisani. Nilikuwa nachungulia hizo habari ninazo zote.
Mbona mimi nilikuwepo?
Huyo haelewi chochote.
Ila kweli sisi tunaabudu wote.
Kwa hiyo wewe kule unaenda huku unakuja.
Tunaabudu wote kule kanisani.
Wameambiwa marufuku kufanya
Alafu wewe
Mimi napenda
ibada.
shika kimoja, shika kimoja, shika kimoja.
Watamtia mochwari. Ajui.
Kama upo upande wetu, baki kwetu. Kama upo kwa wale, nenda kwa wale.
Achana naye huyu. Achana naye huyu.
Shika kimoja.
Niwaambie sasa, mchungaji wao wamemwambia waache kufanya maibada yao yale. Wangekuwa wanafanya kama sisi ya kucheka cheka tu.
Kweli wangeacha tu.
Wangewagusa. Wameambiwa watamtia mochwari, miguu inavunjwa vunjwa.
Walikuwa wanajidai
ila nyie wadada wa Mbeya nyie.
eti wanasema sisi tunavaa tunguo tufupi.
Kwa hiyo tumefanyaje?
Mbona unaongea uongo hivi?
Tufupi wapi huko?
Sasa uongo.
Mimi wanaabudu nao. Mimi kwenu napendaga tu labda hivi mnavyo nani nywele na labda na lipstick hivi.
Msimsikilize huyu. Msimsikilize huyu, msimsikilize huyu. Mkasi aka mama achana nako kaovu.
Kwa hiyo kwenu je, kwenu hampaki?
Aka kaovu.
Atupakagi.
Haya.
Sasa habari nyingine ya mwisho sasa. Nina ushuhuda hapa, nina ushuhuda mwenzenu. Baada ya kwanza nilipokuwa sijilembilembi kama wale ambao wale walioanguka wale. Nilikuwa ninapita mtaani hakuna anayeniona hata mmoja. Baada ya kwanza kuvaa hivi, na siku ile mchungaji alipoomba mapepo akaniombea na mchumba.
Umependeza.
Nimeshapata.
Umependeza sana.
Hayawi hayawi sasa imekuwa harusi muda wowote.
Kweli umependeza. Ndio wadada natakiwa kuwa hivi.
Wachumba nimepata double double.
Unakuwepo kuwapa tutafikiri wazee. Hapana.
Ndio maana
Yaani mimi nimeshukuru kutoka kumebadilika wewe.
Si njia rahisi ya kwenda mbinguni, mazito hurahisisha. Huwezi peke yako, hii safari huwezi peke yako, huwezi. Unahitaji msaada wa Mungu, kutembea na Yesu.